8 mwezi wa 4 kulilipwa milioni 44 na laki 5 na waliolipwa watu 27. Tena kazi hiyo ni ya wiki 4. Tarehe 13 mwezi wa 4 zililipwa fedha milioni 155,295,000. Kazi hizi ni za wiki 3. Tarehe 8 mwezi wa 4 kwa wiki 4, tarehe 13 mwezi wa 4 wiki 3. Sasa ni wakati gani mliweza kutofautisha jukumu la wiki 4 na jukumu la wiki 3 na lile jukumu lenu la kila siku la mwezi mzima ambako unapata mshahara? Hii huwa haikai vizuri akilini. Hao waliolipwa milioni 155,200,000 walikuwa 25, lakini kuna orodha nyingine 38, jumla watu 68. Mwezi huo huo tarehe 30 mwezi wa 4 zililipwa milioni 43 na laki 9 kwa ajili ya kuandaa tu mpango wa kuhifadhi mazingira. Yaani mko ofisini mnaandaa mpango wa kuhifadhi mazingira, mnajilipa milioni 43. Lakini siku hiyo hiyo ikalipwa milioni 14 laki 4 kwa ajili ya siku ya wanawake. Kwa hiyo ikitokea siku ya vijana, siku ya wanawake, siku ya wazee, na huku mnajilipa. Tuna sherehe ngapi? Je, watumishi wote wanakwenda kwenye sherehe zile tukiamua kuwalipa, tutajenga zahanati sisi, tutajenga vituo vya afya? Lakini siku hiyo hiyo tarehe 30 mwezi wa 4 tulipa tena milioni 300 na kufanya jumla ya milioni 101 na laki 8 siku moja tu. Upango namba 4 hapa. Kulikuwa na malipo hapa ya haya ni yale malipo ya milioni 155. Kuna mtu ana cheo cha AIAG/TA amejilipa maeneo mawili. Eneo la kwanza, posho ya maandalizi ya kazi na ufuatiliaji wa nyaraka. Lakini pia akajilipa kwenye eneo jingine la posho ya viongozi kwa ajili ya kupitia taarifa. Yaani unaandaa mwenyewe unajilipa, unakuja kupitia taarifa hiyo unajilipa. Haiwezekani. Huu sio utaratibu. Sio utaratibu kabisa. Halafu posho nyingine zililipwa kwa ajili ya kuchambua miongozo ya kazi, kufanya uchambuzi wa nyaraka, unajilipa posho milioni 155. Kazi nyingine, kazi ya kuratibu zoezi la ukaguzi, kuratibu zoezi la ukaguzi, unajilipa na posho. Kazi nyingine, uandishi wa taarifa ya ukaguzi. Yaani hii kazi ya ukaguzi hii imelipa posho kwenye maeneo manne. Kazi ya kwanza kuipitia, ya pili kufuatilia, la tatu kuchambua miongozo, kazi ya nne uratibu wa zoezi la ukaguzi na uandishi. Kila item imelipa posho. Haiwezekani. Huu utaratibu wa wapi? Hebu wenzangu Wizara ya Fedha, utaratibu wa wapi huu? Mnazidi kutupunguzia imani ya kwamba kama kweli fedha tunayokusanya kule chini inakuja hapa inatunzwa yote. Sijaja kwenye eneo la kuhamisha mafungu kutoka fungu A kwenda fungu B, lakini sijaja na utaratibu mlionao wa kutoa fedha hapa mnazitanguliza mbele mbele kwa mbele kwenda Morogoro, alafu mnazifuata huko huko. Siku ya May Day tarehe 1 mwezi wa 5 asubuhi zililipwa milioni 184 laki 1, milioni mamia tu, mamia tu. Alafu mchana zikalipwa milioni 264, jumla milioni 300 Yes, hii tarehe 1, milioni 184, milioni 264, kama milioni 400 plus. Siku moja tena, siku ya May Day. Sisi tuko Mwanza tunasherehekea May Day, huku nyuma watu wako ofisini, siku ya wafanyakazi, public holiday. Nyie mko huku ndani mmelipana asubuhi milioni 184 laki moja, mchana milioni 264. Tulitegemea siku ya May Day tungekukuta au Jamhuri au Mwanza unapewa tuzo yako kwa kazi nzuri siku ya May Day, lakini nyie mna tuzo zenu mu ndani. Tarehe 3 yake sasa zimetumika milioni 146 na laki tano kwa ajili ya kuandika mpango wa kazi wa manunuzi. Yaani nyie mmekaa mnasema tunataka kuandika mpango kazi wa manunuzi, mnajilipa milioni 146. Sehemu ya kazi yenu. Ni sehemu ya kazi yenu au sio sehemu ya kazi yenu kuandika mpango wa manunuzi ya kazi? Na kama sio kazi yenu, nani aliwaletea kazi hiyo hapa kufanya kazi hiyo kama nyie sio wahusika wa hilo jambo? Kwa nini asingepeleka TAMISEMI huko? Kwa nini asingepeleka mambo ya ndani huko? Nani alileta hapa? Sasa maswali haya mjiulize wenyewe. Lakini kama ni jukumu lenu kuandika mpango, kuandika tu mpango wa manunuzi, halafu unajilipa posho milioni 146 laki tano, tutafika? Kuna orodha ya waliolipwa watu 125. Yaani kazi ilikuwa inaandikwa na watu 125. Na majina yapo hapa. Haya. Orodha ndefu kabisa. Tena sio majina vifupi fupi, sio wakina nani hawa. Kuna GDD, EFD, IAU, AHRMD, FISMD. Hakuna majina, ni hivyo vidudedude tu. Na mimi hapa ningeandikwa hapa WM, si ndio? Ndio maana yake, si vyeo? Hivi si vyeo? Kwa nini usiandike jina la mlipwaji? Nini imekuogopesha wewe kuandika jina la mpokeaji fedha ukaandika cheo tu na ukathibitisha malipo? Kwa nini? Tarehe 3 mwezi wa 5 zimetumika milioni 171 na laki mbili kuandaa nyaraka za bunge. Kwani ile si wakati wa kwenda bungeni umefika? Kwa nini msimwandalie waziri nyaraka? Kwa hiyo kuandaa taarifa ya kumpa waziri aende akasome, mmelipana milioni 171 laki mbili tarehe 31 mwezi wa 3. Lakini sasa tumeanza kuziona mwezi wa 3. Tarehe 31 mwezi wa 3 kupitia vocha 2430 ililipa shilingi milioni 251 kama malipo ya kazi maalum. Haijaelezwa ni kazi gani. Milioni 251 na laki tatu zimelipwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa waliofanya kazi wenyewe hawaonekani. Hebu tuangalie kwa siku, wewe una kazi maalum ya kujilipa posho milioni 251 na laki tatu ni ipi? Kwa hali ya kawaida, nyie wote ni watumishi wa umma. Hizo kazi zenu mlizopewa za kusimamia, kuandika, kupeleka huko, kwenda kukagua mahali humu ndani ya wizara, lakini unajipa milioni 251 kwa kazi maalum. Labda makatibu wakuu mtatusaidia kutuambia kazi gani mlizotetu mlizonazo za kujilipa milioni 251 kwa siku hii moja. Hiyo ni moja. Tarehe 31 hiyo hiyo kupitia vocha 2433 mlijilipa milioni 198 na laki nane. Kuna kitu kinaitwa honoraria. Kwa hiyo 31 kama ndio honoraria mlijilipa milioni 198 na laki nane, na hii kazi maalum ambayo tujui ni ipi, milioni 251. Hebu zijumlishe hizo shilingi ngapi? Siku moja, zidisha mara siku mnazokaa hapa. Sio utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha. Lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki.
Kwa miezi mitatu tu. Leo tarehe 20 na ngapi? 27. Miezi mitatu kutoka March, April, June, hizi April, May. Hizi. Kwa hiyo mkaguzi mkuu, msaidizi na wafuatao hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi unapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi, lakini kama sio sahihi hatua nyingine zitaendelea. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndyamukama, Tobesi Matiku, Dennis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Moshi, Tumaini Mwakangale, Mwakalange pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi. Nahitaji uchunguzi wa haraka. Matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Lakini hizi vocha hizi honoraria namna zinavyolipwa na regulations zetu ndani ya wizara zikoje? Na je, malipo haya tutalipa kwa utaratibu huu kwa muda gani? Kama siku moja inaweza kutoka milioni 400, siku mbili, wiki, mwezi, tutabaki na fedha kujenga zahanati kweli? Hatuwezi. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana hivi vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati. Sasa kwa sababu kamanda wewe upo, wewe ukiona huko mambo yanaenda, wewe beba kabisa. Na nimesema hapa si wote, lakini wenzenu wachache kwa nafasi zao wanatumia vibaya nafasi zao kutuchafua Wizara ya Fedha. Wengine mnayo maadili mema tu, mnafuata utaratibu, lakini huko kuna watu wa honoraria kazi maalum, kuandika mpango wa kazi milioni 171, honoraria milioni 184. Haiwezekani. Mimi niwatakie kazi njema. Kila mmoja afanye kazi kwenye idara yake kwa weledi wa taaluma ulionayo. Lakini swala maadili yanayoenda sambamba na uaminifu wa matunzo ya fedha ni muhimu sana. Na sisi kama Wizara ya Fedha lazima tujenge uaminifu kwa wanaohangaika kukusanya mapato kule. Wako watendaji wa vijiji kule, wako watendaji wa kata kule, wako wakurugenzi na wakuu wa idara kule wanakusanya fedha kila siku, wako TRA wako kule. Sasa unapozileta fedha humu ndani, mnapoziratibu, wale wachache ambao wanapenda kuzigusagusa tutaendelea kuwa nao tu. Lazima tutachukua hatua dhidi yao. Kwa haya ilikuwa ndio maelekezo yangu ya leo. Naamini mliobaki salama mtabaki salama, mtafanya kazi kwa usalama, kwa weledi, ili wizara yetu iendelee kujenga heshima tulionayo kama wizara inayosimamia mipango yote nchini, kama wizara inayosimamia fedha zote nchini, ili ziende zikawahudumia Watanzania. Na Watanzania wanyonge hawa wanategemea hii fedha ikajenge kituo cha afya kule, zahanati kule, ikanunue dawa kule, ikajenge barabara, ikapeleke maji. Milioni 100 plus inajenga bweni la wasichana kwenye secondary school ili waachane na kutembea umbali mrefu. Mabweni mangapi mmeyatafuna hapa? Mabweni mangapi hapa? Zahanati ngapi za milioni 50 50? Watu wanagawana mpaka siku ya sikukuu. Yaani wengine tunahangaika kule tunashangilia wafanyakazi, wengine huko wanagawana.